Run began all of that, and it was brilliant.
Karibu tuzungumze yale yote ambayo yanahusiana na michezo. Mwanamichezo, mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Noah, kameramani wa viwango kweli kweli, na tuko hapa kwa ajili ya kuhabarisha ambayo yamejiri hususan kwenye kipindi hiki cha usajili, klabu ya Simba ikiendelea na kushusha vyuma vingine ndani ya klabu hiyo. Ni nyota gani huyo ambaye ameshuka ndani ya klabu ya Simba? Tulia hapo hapo kwanza nikupe habari njema za White Skim Wallput kutoka Magic Builders kwa wewe ambaye unahitaji kuskimu ukuta wako usiweze kupata fungus, lakini pia kuvimba vimba haswa maeneo yale ambayo ardhi yake kidogo ina changamoto ya unyevu unyevu. Lakini pia nazo habari njema za vinywaji maridhawa kabisa. Wewe ambaye unahitaji kinywaji ili kiweze kukamilisha mlo wako, uwe ni chakula cha mchana, asubuhi ama jioni, hakikisha unajipoza kwa kutumia GSM Lemon Pop, lakini pia GSM Water, kwa sababu ni maagizo kutoka kwa bosi kwamba lazima viu vikatwe kwa kutumia GSM Water. Na ukihisi pia una uchovu, Jiboost Energy Drink ipo kwa ajili yako. Baada ya kuambia kuhusiana na mabosi hawa wa Mpenja TV, turudi huku ambako ndio lengo ni kuhusiana na namna ambavyo klabu ya Simba imeendelea kushusha vyuma baada ya kimya kirefu. Wananchi wakiendelea kutambulisha vyuma, kina Balakonte, kina Lassine Kouma, kina Offen Chikola na nyota wengine. Klabu ya Simba hivi sasa nao wanaonyesha vyuma vyao ambavyo wamevisajili, wakianza na Rushine De Reuck kutokea pale Mamelodi Sundowns Afrika ya Kusini. Lakini pia usiku mwingine amemshusha Alassane Kante, miongoni mwa nyota ambao anatajwa pengine kuja kuisaidia klabu ya Simba. Na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally alizungumza akasema kwamba nyota ambayo anakwenda kumtambulisha ama kwa maana ya Alassane Kante anakwenda kuvikutanisha visiwa yani utambulisho tu utakapofanyika kisiwa cha Unguja na Pemba vitajikuta vipo sehemu moja, kwa namna ambavyo usajili wa nyota huyo utakuwa umetikisa. Mimi ninachotaka kufahamu ni kweli hapo ulipo, haswa watu wa visiwani huko Pemba pamoja na Unguja, mtuambie mmekutana kwa maana ya Pemba na Unguja sasa hivi vipo karibu, vimeungana kutokana na usajili huu wa Alassane Kante, nyota huyu ambaye ni raia wa pale Senegal. Kwa kifupi sana nitakwenda kukutajia profile yake, alipozaliwa, michezo aliyocheza, timu aliyotokea, lakini pia nafasi ambayo anaitumikia akiwa uwanjani. Alassane Kante ana umri wa miaka 24 mpaka hivi sasa, akiwa amezaliwa Disemba 20 mwaka 2000, kwa maana ya kwamba unaweza ukasema Alassane Kante ni kitoto cha 2000. Si ndio hivyo? Alassane Kante ni kitoto cha 2000 kwa sababu nikiitazama hapa profile inasema amezaliwa Disemba 20, tena Disemba ya mwaka 2000, tarehe 20 ndio alizaliwa kimahesabu. Mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 24, kwa maana mpaka Disemba anakwenda kufunga umri wa miaka 25. Kwa nafasi ambazo anaitumikia kwa uzuri zaidi ni nafasi ya kiungo wa kati, hasa katika timu ambayo ametoka ambayo inashiriki ligi pale Tunisia, CA Bizertin, akitumikia nafasi hiyo ya kiungo. Huyu ni raia wa Senegal. Ni raia wa Senegal, lakini pia akiwa amezaliwa sehemu moja inafahamika kama Ziguinchor huko Senegal, akiwa na ni raia wa Senegal na nafasi anayocheza ndio hiyo ambayo nimekutajia hapo, nafasi ya kiungo. Tupate takwimu kwa ufupi namna ambavyo msimu wa 2024 Mpaka 2025, kwa maana msimu 2024-25, katika mechi 25 alizocheza Alassane Kante amefunga goli moja peke yake akipata kadi za njano 6 na akiwa hana kadi yoyote nyekundu. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kwenye mechi 25 amefunga bao moja na kadi za njano 6. Anatajwa kuwa kwenda kuziba mianya ya nyota kama Fabrice Luamba Ngoma ambaye ametumka ndani ya klabu hiyo ya Simba Sports Club. Lakini pia mwana Simba unao nafasi ya kuweka maoni yako hapo, sio tu wana Simba, mdau wa soka, namna ambavyo usajili wa Simba umeanza kwa Zushain Derok mpaka kufika kwa Alassane Kante kutokea pale Senegal akiwa ametoka kuitumikia timu ya CA Bizertin ya pale Tunisia. Unaonaje kwa namna ambavyo takwimu za mechi ama timu alizotoka mpaka hivi sasa alipofikia, watakwenda kuisaidia klabu ya Simba kwenda kufanya vizuri? Na kuachia wewe mwanamchezo. Huo ndio ambayo yanaendelea, lakini pia taarifa ni kwamba baada ya usajili huo bado klabu ya Simba itaendelea na usajili wa nyota wengine. Kumbukwe wameshafanya thank you, wameshatoa thank you kwa nyota wake wasiopungua 9, na mpaka hivi sasa tayari utambulisho wa nyota wawili tumeshaushuhudia ndani ya klabu hiyo ya Simba, na tunavyozungumza tayari Simba wapo zao Misri wakiwa wanaendelea na pre-season, ambapo alfajiri kimya kimya walianza safari kuelekea huko Misri, na timu nyingine pia zikiwa zinaendelea na mazoezi, lakini pia pre-season kujiweka sawa sawa na msimu wa 2025-26. Sina la ziada. Hii ni Mpenja TV mwanamichezo. Mara zote tukikutana sisi hapa tunazungumza michezo, na una nafasi kubwa ya kuweka maoni yako, lakini pia kumkumbusha jirani yako kama haja subscribe Mpenja TV, ndio wakati sasa wa kuweza kusubscribe, lakini pia kucomment, kulike na kushare. Nikukumbushe Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa White Skim Wallput kutoka Magic Builders. Kwa wewe ambaye unahitaji kujenga, kuhudumisha ukuta wako, kuskimu usiweze kupata fungus na kuvimba vimba, White Skim Wallput ipo kwa ajili yako. Lakini pia kwa ambaye anahitaji kupata kinywaji maridhawa ili tu kifanye chakula chake kiwe bora, basi GSM Lemon Pop ipo kwa ajili yako, bila kusahau GSM Water pamoja na Jibus Energy Drink.
Oh, in! Wow.